Kwa jina naitwa Engineer Innocent John Bosco na ni afisa viwango kutoka shirika la viwango Tanzania na kutokea kitengo cha uhandisi ujenzi. Katika kitengo chetu tunajishughulisha na uandaji wa viwango vinavyogusa sekta ya ujenzi kwa upana wake. Sasa kwa leo, kwa sababu tunazungumzia viwango vya ujenzi ni vingi, nitajikita sana kuzungumzia viwango vya ceramic tiles au kwa lugha nyingine marumaru. Na viwango vya ceramic tiles zimegawanyika kupitia kiwango namba 954 cha mwaka 2018. Viwango vinagawanyika kutegemeana na namna ya uzalishaji, lakini na namna ambavyo hizo marumaru zinanyonya maji. Lakini mbali zaidi kuna mpaka kitu tunaita abrasion classes ambayo ni uwezo wa wearing capacity ya hiyo tiles inaweza kuhimili kiasi gani michubuko. Katika kiwango hicho namba 954 kimefafanua namna gani ya kufikia ubora hasa kwa wazalishaji wetu wa ndani ili waweze kuzalisha vigae ambavyo vinakidhi matakwa ya soko, lakini na vinakidhi malengo yaliyokusudiwa na kwa ajili ya matumizi hayo. Sasa hapa nchini tuna viwango vikubwa viwili. Tuna viwanda vikubwa viwili, kimoja kiko Mkuranga na kingine kiko Chalinze. Na kwa kupitia kiwango hiki namba 954 tuna regulate ubora, tunathibitisha ubora kwa wazalishaji wa ndani, lakini pia kwa waagizaji wanaoagiza bidhaa ya aina hii kutoka nje ya nchi. Hapo nyuma kidogo tumekuwa tunapata changamoto ya ubora kwa maana ya bidhaa zote marumaru zinazoagizwa nje ya nchi na baadhi kidogo zile zinazozalishwa ndani, lakini tumekuwa tukishirikiana na wote wazalishaji na waagizaji kuhakikisha wanamiti matakwa ya kiwango ambacho nimeshakiainisha. Na kwa sasa kwa kweli tunafurahi mwenendo wa soko wa hasa kwenye ubora wa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini kwenye marumaru tuko vizuri kiasi cha kufanya mpaka kufanya exportation. Tuna viwanda vyetu vinazalisha na kwa matumizi ya ndani, lakini vinajitosheleza kuuza katika ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na SADC. Ndio. Na kwenye ili uweze kujiridhisha kwanza na aina ya ubora wa tiles unazonunua au marumaru, kwanza kwenye packaging, kwenye kifungashio cha hizo tiles, kwa wale wazalishaji wa ndani, kwa sababu bahati nzuri wote wamesajiliwa na wako certified na TBS, wanalazimika kufata matakwa ya labeling kwenye packaging ya tiles, wafuate matakwa ya kiwango kinataka kwanza wakitaje ni kiwango gani kimetumika kwenye uzalishaji wa hiyo tiles, waandike ni aina gani, type gani ya hiyo tile iliyomo ndani, kwa sababu tiles zipo za aina nyingi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo ili hasa yule mteja anayekuja kununua sasa ajue ananunua ipi kwa matumizi gani. Kama nimekuja kununua kwa ajili ya kwanza, kama ni ya floor tile, nijue nanunua tile ya aina gani. Kama ananunua marumaru ya kwenda kupeleka maeneo ambayo yatakuwa exposed kwenye msongamano wa watu wengi, nijue nachukua tile ya namna gani. Kwa hiyo kwenye lebo, kwa sababu tuna viwanda vikubwa tu viwili hapa nchini vinavyozalisha marumaru, wale wazalishaji wetu lazima wafuate matakwa hicho kiwango ambacho nimekieleza, ambayo yanaeleza bayana namna gani wafanye kwenye packaging. Kwa hiyo mlaji tu kabla hajaenda ndani sana, lazima ajiridhishe kwenye packaging ili ajue hiyo tairi anayouziwa inaendana na mahitaji yake.
Kwa hiyo kuna maelezo pale kwenye tairi kwenye box lile la kufungia hiyo tairi ambayo linaainisha ni tairi aina gani, ni kwa ajili ya matumizi gani na ina abrasion class kiasi gani. Madhara ya kutumia marumaru ambazo sio sahihi mahala sahihi yapo na kwa mfano kuna watu wanavunjika miguu kwa kuteleza, pengine mtu ameweka tairi ambazo ziko slippery maeneo ambayo hutakiwi kuweka marumaru za namna hiyo. Yaani kila mahala lazima uangalie ni unaweka aina gani. Lakini pia kuna wengine wanaweza kuwa anazalisha labda pengine ametumia madini ambayo yameshakatazwa. Na bahati nzuri hatuna hizo kesi hapa kwetu, lakini kuna wengine wanaweza wakachanganya baadhi ya madini ambayo pengine yamekatazwa, yana sumu, yana madhara kwa binadamu, kwa hiyo inaweza kaathiri afya. Lakini wakati mwingine hasa hizi za ukutani, kama ikitokea kreki kidogo kikavunjika, kile kipande kinaweza kumwangukia mtu au mtoto mdogo kikamdhuru. Hiyo inawezekana kama hasa hiyo tairi yenyewe ni hafifu, mtikisiko kidogo tu au umesukuma kitu kidogo tu ikabreki, inaweza kumwangukia mtoto au hata mtu mzima. Ukiwa umekaa katika mkao ambao hukuwa unategemea, unaweza ukaangukiwa na hicho kipande na kinaweza kuletea madhara.